Mo.
Tizama majina yanavyolingana lingana ya kijasusi haya. Mohamed, Ahmed Ally, Suleiman Matola. Hao watatu ndio kirusi cha Simba. Hakuna mwingine.
Kwenye swala la Albadili tumeona bwana, ndugu zenu bwana hapo juzi wameendelea kutangaza ubaya, ni kwamba lile jasusi lenu ambalo mmekuwa mkilifichwa pale Unyamani ni kwamba watalipiga Albadili, watalipiga kisomo. Kwako nafikiri imekaje kaje hiyo?
Wewe mashati ya Albadili unajua kaka?
Umejipanga? Mimi najua.
Shati ya Albadili kwanza wewe mwenyewe uwe msafi.
Oh.
Umeona?
Ndio.
Pili anayesoma awe msafi. Mnisoma hiyo? Tatu muifungie. Umeona issue hiyo? Tangia ligi ianze Simba na bebo la marefu. Albadili utampata nani?
Jasusi.
Jasusi sio mmoja pale Yanga. Jasusi wa kwanza mimi nasema Mo mwenyewe. Haya wamloge. Jasusi wa Yanga wa kwanza ni Mo mwenyewe, na ndio maana kuachia timu hatoweza, kwa sababu tunamtumia na tutaendelea kumtumia na atatufaidisha.
Kwa jasusi wa kwanza.
Mo mwenyewe. Wamloge sasa waone kaja shinda njaa.
Ile Simba yake ndio jasusi.
Ndio jasusi wa kwanza, kwa sababu timu tangia enzi ya baba yake anayo yeye. Mpaka leo Mo Dewji anayo yeye, na timu inafanya vibaya ovyo ovyo, inafungwa ovyo ovyo. Jasusi wa kwanza nani?
Yupo pale.
Jasusi wa kwanza Mo, jasusi wa pili msemaji wao. Tunaenda mdogo mdogo. Sasa kama jasusi mimi nawafumua tu. Wa pili msemaji wao, watimue.
Kwa jasusi ni Mo Dewji na Ahmed Ally.
Kumbuka walimsema Manara, walimfukuza Manara. Manara akasema hivi, mtajijua wenyewe kwa wenyewe nani mzuri na ni mbaya. Sasa mzuri wa kwanza hapo anamjua. Kwa upande wangu mimi mzuri wa kwanza Mangungu. Nimegeuka Mangungu.
Kumbe.
Ndio mzuri wa kwanza.
Maana wana Simba walikuwa wanasema jasusi atakuwa ni Mangungu huyu.
Kwani Simba imeanza kuporomoka miaka 4 Mangungu alikuwepo?
Kuwepo.
Sasa tatizo nini? Wajitathmini akili zao tu.
Mangungu aliyofikisha Simba finali.
Kaifikisha fainali Mangungu. Leo mnamuona mbaya kwa sababu hana hela. Hana hela. Albadili unapoisoma jikague mwenyewe, una dhambi una. Wewe mechi za ligi tu mmebebwa baadhi yenu. Haya.
Hiyo kwanza ni kitu gani ambacho kimekufanya mpaka ukaamini kwamba jasusi atakuwa ni Ahmed Ally na nani?
Na Mo mwenyewe.
Na Mo Dewji? Ni kitu gani ambacho kimekuaminisha?
Mimi nakwambia ukweli, tumepiga siri kota.
Si kota.
Kwanza tunaanza kwenye kichwa chenyewe cha mwenyewe mwenye timu.
Sawa.
Baba yao, jasusi wa kwanza.
Mzee.
Mzee, jasusi wa pili msemaji wao. Mimi ndo naongea. Jasusi wa tatu kocha wao. Haya wakagonge sehemu tatu hizo. Albadili kwa pige wote hawa kama Simba atakuwepo.
Koko.
Sisi hatuwezi.
Naona umeongeza list na Matola pia yupo.
Yumo kwani yumo watatu hao ndo majasusi, hao ndo jasusi wetu Yanga.
Kumbe jasusi sio mmoja.
Amoja wapi?
Majasusi wapo wengi.
Wewe sisi nakwambiaje kwani kipindi kile Mwovu avoondoka alivyopotea ni? Tukamwambia kabisa Yanga ichukue kombe miaka 10. Hiyo ndio jasusi wa kwanza. Wa pili Matola, wa tatu Ahmed Ally.
Hiyo imeisha hiyo.
Yaani watake wasitake ndo hata Albadili wakisoma kwanza kupotea na kuumia ni hawa.
Ni wao wenyewe.
Au wenyewe. Na Albadili ukisoma na majungu inakurudia mwenyewe, kwa sababu walisema kuna timu itakwenda kugawa nini?
Tamu.
Utamu. Utamu umegeukia wapi?
Na maana Ahmed Ally unaona kuniambia kwamba kwenye hilo swala la ujasusi wa Ahmed Ally ni kwamba hata ile kauli wakati anaitoa alisema alijua kabisa hii timu yetu itagaa sana utamu au?
Niliongea huko kipindi cha nyuma Ahmed Ally na Ally Kamwe, mnapotoa maneno yenu mtafsiri na mjue kabisa mnachokiongea kina maana gani, kitapokelewa vipi, na kabla ya hapo huko mbele tutafikia wapi. Haya, oh, kuna timu inaenda kugawa utamu. Alogawa utamu nani? Huyu ndio jasusi wa kwanza huyo. Wa pili huyo.
Aliona hilo akatoa kodi.
Aliliona kodi zikatoka tukafungua.
Kazi yenu wanaanga ilikuwa ni kuposti tu vipande vyake.
Jasusi wa kwanza aliweka kikao cha wanasimba hapo Dar es Salaam akiwa Simba ipo wapi? Ipo nje inacheza mechi.
Ndio.
Simuelewa? Jasusi wa pili alokaa kabisa kujiweka yeye ndio kocha akicheza na Azam.
Matola.
Kipara kinatoka maji.
Pila para.
Pila pala hilo Matola. Waya! Watu wamepita naye. Huyu ndio jasusi wa tatu. Hiyo Albadili atakayesoma itaanzia kwa hawa kwanza.
Watafuna wao.
Itawatafuna hawa wa juu kwanza.
Okay.
Na wakihitaji mafanikio wasome kweli, mimi nawaambia. Wasome kweli, si naanza kutafuna wenyewe, sina tusu nini.
Hiyo tunaumiza watu vichwa kuna kwaje jasusi ya Matola?
Si ubaya ubwela, ubaya ubwela.
Miaka yote tunaye Mo Dewji mfadhili wetu kila siku anatoa hela zake. Ahmed Ally tunamwamini sana kwa ndio majasusi.
Ndio timu ya ukoo. Yaani
Ahmed Ally pia uko.
Ahmed Ally, Suleiman Matola na yule bwana Mohamed Mo, si Mohamed.
Au sio?
Mo.
Tizama majina yanavyolingana lingana ya kijasusi haya. Mohamed, Ahmed Ali, Suleiman Matola. Hao watatu ndio kirusi cha Simba. Hakuna mwingine. Kwa sababu vipo vitu ambavyo vinaonyesha timu inapambana mechi muhimu ipo nje ya nchi. Mnakaa vikao kama vya harusi Dar es Salaam hapa. Tena vikao vyenyewe viishi.
Kuijenga Simba yao.
Ndio kuijenga vile mume mnazima tatu aondoke.
Imetokea zile mbinu za kivita zile.
Vita nyinyi mabomu mnajipiga wenyewe. Someni Albadili, someni, someni muone.
Wasome.
Wasome Albadili, hawajui, someni.
Je, muogopi nyinyi labda?
Hatuogopi, hatuna dhambi sasa pila mguu.
Mtakuwa mnakosa habari.
Yanga hii kuna kuogopa nini?
Mtakuwa mnakosa habari.
Acha waende, sio kuonea huruma hawa, sio wenyewe washatusumbua sana hawa.
Mtakuwa mnakosa habari.
Hiyo Albadili.
Mtakosa vitu vyenu vya ndani ndani vile.
Wakiumia wenyewe.
Siri za ndani mtazikosa.
Watatu hawa. Hamna, sisi yaani sisi Yanga kama taifa la Marekani, tukiamua yetu tunapitisha kushoto, kulia, katikati. Wakitoa hawa tunaweka hao.
Kwa hiyo majasusi wao wakiuliwa wanaingia wengine.
Na hawawezi kuwaua, utaanza na Mo mwenyewe utaweza we. Uanze na bosi utakula we.
Huwezi kula.
Wewe mpige bosi utakula.
Tala njaa.
Bosi afi na akifa aozi.
Talia kila siku.
Na akioza anuki. Na akinuka wanamaliza wadudu wenyewe chini huko.
Ananuka vizuri kwa nini asinuke?
Kwa hiyo Mo akinuka wanamaliziwa kina Mangungu. Si umeelewa?
Ndio.
Ndio maana nasema hivi, wakitaka kujua ukweli na albadili zao soma, kwanza watazame kitu kimoja. Tunasoma albadili tuanza kumkanga nani? Watamkanga kwanza bosi wao.
Na watashinda kula.
Na kwa watashindwa sio kula. Sasa hivi wanaanza mipango eti kumleta kocha Minuno aje Simba. Hivyo kweli wapo timamu unavyonaye?
Pila Nuno linakuja kuingia pale Simba.
Pila Minuno linakuja Simba, pila Minuno.
Sasa fikiria Pila Nuno likijumlisha mpira jasusi pale. Itakuwaje pale kati pale?
Hiyo hasara. Hiyo hasara kaka. Hadi tuongee ukweli, aliokaa kufikiria pila Minuno kumleta kocha Minuno hapo Simba, nyewe wezi, mnataka kumuibia huyo Mo. Na Mo Muhindi karanga mia Daily City. Sijui muhimu.
Sababu muhimu.
Ila ujanja wake wote kuna Wahindi Waswahili wanampiga. Serious nakwambia. Wewe tazama hata usajili wa mwaka huu usema kasajili Mo na kocha wake, umeenda wapi usajili? Si ndio hao mifuadi butu? Mwaka huu itatisha. Azamu umepita nao kama upepo vile. Kaskazi hamna kitu.
Nenda hiyo.
Imeenda na bado kuna Singida wanakuja nao. Tukana hapo unakutana sisi mnatusomea Albadili. Kazi hiyo. Hadi mwaka huu mtasoma Albadili, sio Albadili, hata Albakaka mtasoma. Vichapo tu. Vichapo tu. Kwa sababu hao wanamjua mchawi nani, kusema ukweli wanashindwa. Mchawi wa Simba wa kwanza ni Mo mwenyewe. Timu kaitoa wapi, anaipeleka wapi, ipo wapi?
Lakini ukija kuangalia Mo anaipenda sana Simba, ndio maana katoka nao mbali sana.
Wewe kwenye hela mtu anaweza kuonyesha na kupenda 100%, lakini nyuma ya pazia na manufaa yake. Mfano mdogo, hela usajili wa Simba anasajili nani? Usajili wa Simba mpaka leo wanasajili kwa pesa yao wenyewe, lakini inaonekana kwa Mo ndio anatoa pesa. Si umeelewa? Yaani pesa ya Simba wenyewe viingilio vyao ndio nasajili wachezaji hao wabovu wabovu. Mimi siamini pesa ya Mo itoke mfukoni kweli, alete wachezaji kama wale wabovu wabovu, alafu akae kimya. Muhindi. Muhindi.
Muhindi huyo.
Muhindi. Sio Albadili atapiga mpaka songi. Pumbavu, famasiana na hela ya Muhindi ni. Hela ya Muhindi hailiki, lakini Mo watu wanakula. Ndio jiulize hapo. Someni Albadili muone kama mjaanza kuwa bosi wenu.
Cha kuwashauri sasa ndugu zako, maana wamedhamiria kweli kweli kwamba hiyo tarehe 22 hivi ndio wamepanga kuja kufanya visomo vyao, kwa maana watachinja ngamia na wanyama baadhi baadhi. Kwa kuwashauri sasa, na nyie pia mna dua yenu siku hiyo hiyo, mna dua za kumlinda jasusi.
Utaka kuijua Yanga kwanza inapoanza ligi dua.
Okay?
Tunapomaliza ligi dua.
Ndio.
Katikati ya ligi dua.
Ndio.
Unaambua mkeka mkeka, toke kajamvi nao ni mkeka. Umeelewa? Mkeka ni mkeka, toke kajamvi chini nao ni mkeka, umekalia huo. Kwa hiyo wana Simba kae wajue miaka 4 na mwaka wa 5 watakalia tu.
Hiyo lazima.
Lazima watakalia. Kama hawajamfukuza Mo kombe miaka 10.
Swala la ubingwa.
Ubingwa? Ubingwa? Ubingwa na ubadili, ubingwa wasahau. Yaani ukiwa mnafiki hata kusema ubadili itakurudia mwenyewe. Ndio asili ya albadili. Unapokaa, Mungu, nasoma albadili, aliyeniibia mimi simjui. Hasa wao wanasema sisi Yanga tunawaibia. Albadili washaua.
Sawa sawa.
Ukisema Aliniibia mimi fulani. Albadili imfikie. Hiyo ubadili itakupiga mwenyewe. Na hao washasema Yanga hatuhujumu. Kwa hiyo ubadili unaosoma, unataka kusoma, hiyo ni utoto mdogo. Wana Yanga siku akisoma ubadili na sisi tupige dua au tukale tungi. Tukutane huko kwa juu kwa juu.
Tutachinja hadi sisimizi.
Sio sisimizi, tutachinja mpaka bata siku hiyo. Sema albadili. Alingamia.
Sawa sawa. La mwisho la kumalizia.
Kikubwa la mwisho ndio hivyo tu, tuwape support wana Simba, wana Yanga sisi. Tuwasupport ndugu zetu wana Simba na kusoma albadili na tuwapelekee vitabu vya albadili, na mkitaka shehe au mtumishi au mchungaji tutawaletea albadili. Alafu mkikaa mjue kabisa akiamka mona uchizi nyewe mnahusika wenyewe, haituhusu. Nimemaliza hiyo.
Shukrani sana.
Shukrani ndugu mtangazaji.